Na matatizo njiani ambayo yamewapata, tunayo furaha kubwa, mmefika salama. Karibu wageni wetu kutoka mradi wa kilimo rafiki na mazingira, karibuni hapa kwetu Nzali, mujisikie mko nyumbani kabisa.
Okay, asante sana. Kwanza niseme natambua kazi kubwa ambayo inafanywa na nyinyi katika wilaya ya Chamwino katika vijiji vitatu vya Mahama, Nzali na Manchali. Kwa hiyo mabadiliko haya ya tabia ya nchi yameenda moja kwa moja kuathiri shughuli za kiuchumi wanazofanya wananchi wa wilaya hii. Wananchi wanakuwa hali haiendi vile ambavyo wanatarajia. Kwa mfano, mvua hainyeshi ile ambayo wanaitarajia itanyesha, na sio kwa kiwango kile ambacho wanakitarajia, na sio kwa wakati ule ambao wanautarajia. Na tumekuwa na matukio ya vifo vingi vya mifugo wakati wa ukame, lakini athari inakuwa kubwa zaidi kwa sababu unakuta wale wazazi ni wazee, hawawezi kwenda umbali mrefu na mifugo kupata chakula. Matokeo yake unakuta watoto ambao walitakiwa waende shule hawaendi shule, wanashiriki kwenye shughuli za kufuga mifugo, kuchunga. Kwa hiyo inaathiri mpaka jamii na elimu kwa ujumla, kwamba watoto hawaendi shule, wanasaidia wazazi wao ambao ni wazee, hawawezi kusafirisha mifugo kupeleka mbali kwenda kupata malisho, inabidi watoto wapeleke mifugo malishoni na matokeo yake wanakosa elimu darasani.
Tujifunge vibwebwe jamani, tupigane, tupigane na huo ukame.
Vita ni vikali, wananchi tusidharau.
Vita hiyo, tujifunge vibwebwe jamani, tupigane, tupigane na huo ukame.
Ninachokielewa kwa hali halisi ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hapo zamani tulipokuwa tunatumia ilikuwa ni tofauti na sasa hivi. Kulingana na elimu tuliyoipata, tumeamini kabisa yapo mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu zamani mvua zilikuwa zinanyesha mapema na zilikuwa zinanyeshwa kwa wingi, lakini kwa sasa hivi mvua hazinyeshi kwa wingi na hazinyeshi kwa muda. Kwa mfano tu hali halisi ya mwaka huu, mvua imeanza kunyesha mwezi wa 9, imenyesha wa 8, imenyesha wa 11. Kwa hiyo hapo tunaamini kabisa haya ni mabadiliko ya tabia nchi. Na pia hata mazingira yenyewe sasa hivi yamebadilika tofauti na zamani. Zamani kulikuwa na mapoli, sasa hivi mapoli hamna, miti wamekata kwa wingi. Kwa hiyo hali halisi tunaiona hiyo kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi. Sisi kama halmashauri toka mwaka jana, baada ya kuiona hii hali na elimu tuliyoichukua kutoka kwenu, ni kwamba tumeweza kuwasaidia wakulima kuwapa elimu kwamba wasikate miti, lakini pia wasilime milimani. Baada ya kuona kwamba sheria ndogo tumezifanya kuwaelimisha watu wameshindikana, mwaka jana mkuu wa wilaya, nimshukuru, alianza kutumia kikosi kazi kukata yale mazao yaliyoko kwenye milima. Kwa hiyo yani, ninachowashauri wakulima kwamba kwanza watumie mbegu bora, waachane na zile mbegu za zamani unazochota ndani mbegu unaenda kupanda. Lakini pia wajifunze, kwa sababu sasa hivi hali ya mabadiliko ya tabia nchi sio paka upate elimu, wewe mwenyewe unajionea kwamba hali halisi tulionayo sasa hivi, hata ukienda kumuona afisa kilimo ukamwambia kwamba mvua inaanza lini, hajui. Kwa hiyo mkulima kama mkulima, na yeye ajaribu kuwa makini kutumia mbinu bora za kisasa, hasa atumie kumwaga mbolea shambani, atumie mbegu za kisasa, na pia alime yani kwa kuzingatia mvua zile, yani mazao yanayostahimili ukame. Kwa mfano.
Ya ukame, tupande mazao yanayo kuvumilia ukame.
Jamani, tupande yanayoweza.
Pia tuona hata kwa masuala ya makinga maji yanatusaidia kwa ajili ya kuvuna maji na hatimaye kupata unyevu wa muda mrefu. Kwanza elimu tumeipata, pia na hata kuondokana na adha ile ya njaa, kwa sababu kipindi kilichopita ina maana tulikuwa tunalima tu, ina maana mazao ya kienyeji yasiyokinzana na wakati wa mabadiliko ya tabia nchi.
Asante. Faida zipo nyingi kwa kweli. Kwa ikifika kipindi kama hiki tunaenda kuhemea huko nje ya wilaya yetu, labda tunaenda kwa wilaya ya Kongwa, tunaenda kununua chakula, hela ambazo tumelima labda mazao mengine kama ufuta, Lakini kwa sasa hivi tumepata chakula kingi, hizo hela tumefanyia mambo mengine, tumeweza kujenga, kusomesha watoto, chakula sababu kipo ndani. Hata wanaume zetu wapo tu wamepumzika, chakula kipo. Lakini jinsi nilivyofundishwa na hawa watu wa kilimo hai, kumwaga mbolea, kupanda kwa mashimo, kupalilia kwa wakati, mwaka huu nimepata chakula kingi ambacho kinaweza kutosheleza kulisha familia yangu yote mpaka mwezi wa 6.
Yake.
Na la nyongeza labda ingetufikiria serikali kwa kipindi kijacho, endapo tumelima tena tumepata mavuno mengi, itusaidie masoko ili tuweze kuuza, na angalau tukapata hela za kutatua matatizo mengine. Tuna mipango endelevu. Tumeandaa sisi wana kikundi tuwe tunatumia mbegu bora ambazo tunaenda kuchukua huko wilayani. Hatuchukui mbegu za ndani. Na tunazidi kuelimisha wenzetu na wenyewe waendeleze kufahamu hiki kilimo hai.
Mradi wa mabadiliko ya tabia nchi umetupatia elimu ya kilimo.
Mmetupatia
Sisi tumefaidika mazao kwa wingi, mtama, ufuta, kunde, alizeti, mafuta tunayo tele, bajeti kupungua.
mtama mafuta pia. Mungu
Mungu wetu barikia elimu ya kilimo.
Hapo labda serikali inge, kwa mfano hapa kijijini wangefanya kama vikundi hivi, tuwe tunaitana, tunawaelimisha ili na wenyewe wakaweze kuiga mifano yetu huko jinsi tunavyofanya mashambani. Hata hivyo lakini wengine wameshaanza kuiga, wanakuja pale shambani, hapa ulichimbaje, namuelekeza unapandaje.
Ya kwanza umwagaji wa mbolea ya samadi, ya pili kuweka matandazo, ya tatu kuchimba makinga maji, ya nne ubora wa mazao.
Kitu ambacho tunakifanya tofauti na zamani ni kuweka mbolea, kupanda kwa mistari na kung'olea mmea hadi mmea. Kweli hayo zamani tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunapanda tu ovyo ovyo, shamba zima la eka moja labda mashimo 100 tu, lakini sasa hivi kweli tunafanya tofauti sana.
Kitu ambacho kimebadilika sasa hivi ni hasa kuweka matandazo na kuchimba makinga maji ambayo yanaweza kuzuia mimomonyoko ya udongo katika shamba. Faida ambazo tumezipata ni nyingi. Kwanza, mpando wa kitaalamu, nachagua mbegu bora, halafu pia ni ubora wa mazao na mavuno kubadilika. Tofauti na mwanzo tulikuwa tunalima, unaweza ukalima eka moja unapata gunia moja, lakini sasa hivi mtu analima eka moja anapata zaidi ya gunia 7 au 10.
Tulikuwa tunalima eka moja kupata gunia moja. Sasa tunalima eka moja kupata gunia 7. Mtama aina ya Mesia.
Sisi tunaiomba serikali nayo iweke mkono wake kwa vitendea kazi. Kwa kweli vitendea kazi hatuna, na huu mradi toka uanze, si tuna kwa kweli hawa wawezeshaji wetu, lakini serikali kwa kweli iko nyuma sana. Kwa sasa tunaomba tendea kazi vingi hatuna. Kwa mfano jembe la ng'ombe, hata trekta, hata matrekta yale ya mkono madogo. Tulikuwa tunaishauri serikali nayo ituangalie kwa ukaribu sana. Tumejipanga kwa mbegu ya Mesia na alizeti na ufuta, kwa kweli tunazo, tumetunza.
Mazao tuliyokuwa tunapata huko nyuma,
Hekari 3 kwa gunia moja, lakini kwa sasa baada ya elimu tunalima hekari 1 kwa gunia 5.
lakini tunalima.
Huko nyuma tulikuwa tunachoma mabua, hatuchimbi makinga maji, lakini baada ya elimu hii kuja, tayari masalia ya mazao shambani hatuchomi moto, kwenye mashamba ambayo ya mteremko tunachimba makinga maji. Kwa hiyo tunashukuru sana elimu tuliyopata ya kwenye mradi wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Baada ya vipato kuongezeka, watoto tunasomesha shule, na mahitaji nyumbani yanapungua, ugomvi wa mama na baba kwenye nyumba Kwa kweli inarahisisha sana, mahitaji yanakuwa yapo. Wengi tunapata changamoto ya nyenzo za kulima, kwa mfano majembe ya kukokotwa na ng'ombe. Hata tunaomba hata wangeleta tu ya mkopo, wakulima tuko tayari hata kukopa na kulipa. Hilo tu mimi nilikuwa naomba serikali yetu iwe karibu na sisi wakulima.
Wezesha hata hela tu atukopeshe, kwa sababu ile hela inaweza nikafanya kitu kikubwa. Nikalima kwa ng'ombe, kwa sababu wengine sisi hatuna ng'ombe. Na kodi ng'ombe zinakuja zinanilimia kazi zangu ngapi, namlipa baadaye. Najua na huko mbele kwa mbele. Bado tunaendeleza tu kwamba tulime zaidi, tujifunze zaidi, tuwafundishe wenzetu kama tulivyofundishwa sisi, ili na wenyewe wapate changamoto ile kwamba wenzetu wanapata kiasi hiki na sisi tupate kiasi hiki.
Mimi ningeomba tuendeleze na kubuni mipango mbalimbali, labda kufuga kuku kwa vikundi, tushirikiane, wajaribu kuiga tena kusubutu kujaribu sisi ambavyo tunajaribu.